Sana katika channel yetu ya Imani Music, na katika channel hii tunakuwa tunaelekezana kujifunza masuala yanayohusiana na music production pamoja na tutorial mbalimbali zinazohusiana na music. Napenda kuwashukuru sana wote ambao mnazidi kusupport channel hii. Asanteni sana, lakini pia tuko pamoja. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kutazama video hizi, basi unaweza ka subscribe hapo chini ili kuzidi kupata video ambazo nitakuwa nazidi kuposti katika channel hii. Leo nimekuja na idea ya beat fulani hapa, sijajua kama ni ya bongo, ni beat ya aina gani, ila ni kama zuku fulani hivi. Basi tukatazame basi ni vitu ambavyo nilikuwa nimepiga humu ndani, tukachambue kimoja kimoja, tukaangalie ni vitu gani ambavyo nilikuwa nimepiga katika beat hili. Mara nyingi huwa mimi naanzaga na kodi, nikishafuata kodi na tafuta melody. Baada ya melody ndo naanza kuongezea vitu. Najua beat lina ugumu kuanza, lakini ukishalianza beat huwa mara nyingi unavyozidi kutengeneza basi ndio unaiona ile raha ya kutengeneza beat, maana sound zinakuwa zinakuja zenyewe kichwani. Tukaangalie nilivyopiga. Kuna kodi hapa ina sound namna hii, japo kuna hizi hapa ambazo naziona zina kama zimekolea na rangi ya nani. Hizi nimezimute, nimeshusha chini huku kwa ajili ya kunipa zile ghost line, kwa ajili baadaye niwage napiga vitu vingine huku juu ziwage vina sound. Kodi ilikuwa inapiga kwa mtindo huo, nilitumia plugin ya FL Studio ya FLK ambayo ipo humu kwenye FL Studio. Hii plugin ipo vizuri sana kama unavyoisikia hapo, ni kinanda, ina vinanda vizuri. Hii hapa nilitumia grand piano. Lakini pia kitu kingine nilichokipiga baada ya hapo, nikatafuta sasa kitu ambacho kitakuwa kinaniongoza kwenye hili beat, nikawa nimetafuta hii hapa, ina sound namna hiyo. Na katika beat hili sikupiga vitu vingi sana. Basi hicho kilikuwa kina sound hivyo, kiliniongoza kwa mtindo huo. Nikapiga kitu kingine hiki hapa, nilitumia hypersonic. Kile kilichokuwa kinalia nilitumia Lavitz. Nilienda hapa kwenye guitar nikatumia hii Chronono Electric, ilikuwa ina sound namna hiyo. Lakini pia nilipiga kitu kingine ambacho nilitumia hypersonic, kilikuwa kina sound hivi. I mean ni piano, ni upright piano ipo kwenye hypersonic, ilikuwa ina sound namna hii. Ilikuwa ina sound kwa mtindo huo. Lakini pia kuna kitu kingine nilitumia Purity, nilipiga kitu kalimba, yes, ni kalimba hizi. Zilikuwa zina sound kwa mtindo huo. Kuna expand. Kwenye expand nilikuwa nimepiga string, ambapo kuna hii hapa inaitwa, ukienda kwenye string kuna hii hapa inaitwa big soft string kwa ajili ya kuleta tu hisia kwenye muziki. Niliambatanisha na pads, ni string, no, ni string ambazo zipo kwenye Purity. Napenda sana kuzitumia hizi, zilikuwa zina sound hivyo. Nilifuatisha zile zile kodi Nilizikopi na kupaste namna hii, zilikuwa zina sound kwa mtindo huo kwa ajili ya kuleta tu sound ile hisia tu ya mziki au kujaza mziki. Unajua hivi vitu kama string, kuna pads ukiziweka hata kwa mbali huwa zinakuwa zinajaza mziki wako, angalau unakuwa umeshiba shiba kidogo na kuleta hisia ya mziki hata kwa msikilizaji, inakuwa inamletea ile hisia ya kusikiliza mziki. Kuna kitu kingine nilipiga hapo, kuna nadhani kuna drum kits hapa nilipiga percussion, hi-hats nini, zilikuwa zina sound namna hii. Tusikilize kimoja kimoja. Kuna hiki hapa kilikuwa kina sound hivi kwa muundo wa zuku. Kuna hicho hapo, lakini pia kuna hiki hapa ni kama ni snare hii niliambatanisha kama hivyo. Kuna hi-hats zilikuwa zina sound hivyo, niliongezea na hiki hapa nani hi-hats hizi ongezea kidogo. Kuna bongas bongos percussion hizi nilipiga namna hizi, ziliambatanishwa na hizi, niliweka na hiki hapa kinacho sound kama hivyo. Lakini pia pattern ya 9 nilipiga hizi, nadhani ni kwenye intro nilizipiga. Kija pattern ya 10 kuna kick ambapo nilikuwa ina sound 4 step kama kawaida ilivyozoeleka. Lakini pia kuna hii hapa ni kinogesho fulani niliweka, kilikuwa kina sound namna hiyo. Lakini pia kuna kitu kingine nilipiga pattern namba 12, nilikuwa ni bass, nilitumia bass ya kwenye hypersonic inaitwa sub bass, ina sound namna hiyo. Napenda sana kutumia hii bass maana ni soft kidogo, ipo kwenye hypersonic inaitwa sub bass. Pattern namba 13 nadhani nilipiga hizi hapa nani rolls, nilitumia super quarter, nilipiga namna hiyo. Ni piano ina sound hivi kuleta tu ladha kwenye muziki wangu. Tuanze kuplay kutoka huku mwanzoni. Sikupiga vitu vingi sana, nadhani hapo nilikuwa tayari nimeshamaliza. Niliweka na hizi hapa vinini hivi hapa, sijui vinaitweje hivi, niliweka hapo, ina sound namna hii. Lakini pia kulikuwa na gita ambayo ilikuwa linazunguka kwenye muziki.
Kushukuru pia kwa wewe ambaye umekuwa nami toka tunaanza tutorial hii, lakini pia paka inaisha namna hii, nikushukuru sana. Lakini pia kama utakuwa na uhitaji wa hii FLP nitaitoa, unaweza uka comment hapo chini kama utakuwa unataka FLP ya beat hili, ili uzidi kujifunza na kuongezea vitu, maana unaweza ukaongezea, unaweza ukamalizia yani. Yes. Asanteni sana, karibuni sana.